Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu vimekuwa vikiwahusisha watu ambao naweza nikasema wako na influence kubwa sana katika industry. Na leo bwana, hii ni issue ambayo imeibuka kwa moja kati ya celebrity mkubwa sana na familia yake kutokea hapa 255, na huyu si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course yupo na mamake mzazi ambaye anakwenda kwa jina la Khadija Kopa, lakini wengi wakijua umuhimu wake mkubwa sana na alama yake kubwa sana ambayo anazidi kuiacha kwenye muziki wa Taarab, kwa sababu amekuwa akionyesha ubora huo for the years au kwa kipindi cha muda mrefu sana katika career ya uimbaji kwenye muziki wa Taarab, na hapo ndipo ambapo ameweza kujijengea naweza nikasema uqueen wake, na watu wengi wanamtambua kwa career hiyo, kuonekana kwamba amekuwa ni bora sana kila siku. Lakini baada ya kuweza kumpata Zuchu pia bwana, mtoto wake naye ameweza kupita katika naweza nikasema njia zile zile, kwa sababu kwenye muziki wa Bongo Flava huku amekuwa akifanya vizuri sana, kiwanda kimezidi kutambua ubora wake mkubwa sana ambao anakuwa anaufanya kwenye industry na the way ambavyo anajua kuupindua mziki wake kutoka kwenye namna moja kwenda kwenye namna nyingine. Hii ni kitu ambayo of course inakuwa inaongeza chachu kubwa sana kuona kwamba dhahiri shairi kwamba mziki basi naweza nikasema ni talent ya familia kwa kiasi kikubwa sana kwa upande wao. Lakini kuna jambo zito ambalo limekuwa likiwaandama hawa familia, kwa sababu kumbuka kwamba wameingia katika dimbwi naweza nikasema la kuingia kwenye mahusiano na moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255, na huu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kimekuja kuwafanya pia wajikute kwamba wapo katika nyakati fulani vya kuendelea kufuatiliwa na idadi kubwa ya watu kutokana na chochote ambacho wanakuwa wanakifanya kinakuwa kinapata nguvu kubwa sana kutokana na hawa watu wanakuwa wanafuatilia mahusiano yao na Diamond Platnumz kwa kipindi cha muda mrefu. Na hii ni kutokana kwamba Zuchu ameweza kuonekana kwamba ameweza kufanikiwa kuweza kumshika Diamond Platnumz kiukweli kweli, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa akidhihirisha jinsi gani ambavyo anavutiwa na mahaba mazito ambayo anayapata kutoka kwa Zuchu, ambaye huyu ni mwanadada kutoka visiwani Zanzibar, ambako yeye anadai mapenzi kutoka Zanzibar yenye marashi ya karafuu huko hawezi kuyaacha hata siku moja, ambako huko ndiko makazi halali kabisa ya Zuchu yanakotokea. So hivyo inamaanisha kwamba amekuwa akichizika zaidi na mapenzi mazito ambayo anakuwa anapatiwa na Zuchu, kitu ambacho of course kinazidi kumfanya pia ajikute yupo katika mazingira ambayo question mark kweli kweli, yani kwamba kuhisi kwamba one day one time kwamba hahitaji kuweza kuachana naye Zuchu, wala hahitaji kuweza kumuumiza Zuchu. Kitu anachokihitaji ni kujenga familia, kupata watoto, lakini pia kuja kuona naye kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii imezidi kuwa ni gumzo sana kwa sababu hata mamake mzazi wa Zuchu imekuja kuonekana kwamba hichi kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz of course kimeweza kumshtua kwa kiasi kikubwa sana, kutokana kwamba amekuwa ni mtu ambaye ana hofu kubwa sana kutokana kwamba Diamond Platnumz historia yake tumekuwa tukiangalia katika upande wa kimahusiano, ameweza kudate na wanawake tofauti tofauti sana katika season tofauti tofauti sana, na kuna wengine ambao amefikia hatua mpaka ya kuwa ni mzazi mwenza, naweza nikasema ni kufika hatua kupata na watoto na vitu kama hizo. Tukiangalia kwa Zari the Boss Lady ana watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini pia kwa Tanasha Donna ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior. Lakini at the end of the day hatujaweza kufanikiwa kuweza kuona ndoa ambayo inafungwa hapo katikati na vitu kama hizo. So hii imekuwa ikiacha maswali makubwa sana kwa upande wa mamake Diamond Platnumz, lakini pia na kwa mamake na Zuchu, akihisi kwamba labda huenda Diamond Platnumz huwa anawachezea wanawake kwa kuendelea kutafuta yupi atakuwa ni sahihi na vitu kama hizo. So maombi makubwa ya mama Zuchu bwana alikuwa ni kuhakikisha kwamba mtoto wake hapitii katika kipindi hicho kigumu cha kuweza kufanyiwa kitu kama hichi na Diamond Platnumz, kama ambacho kimeweza kufanyika kwa wanawake wengine tofauti tofauti ambao Diamond Platnumz amekuwa akihusishwa nao katika uhusiano wa kimapenzi. That's why akatengeneza mazingira hayo bwana ya kutaka kuona kwamba dhahiri shairi anataka kupata kila details ambayo inakuwa Husisha Diamond Platnumz, na of course ameweza kufanikiwa kwa ukubwa sana, kwa sababu hichi ambacho kimeweza kuhappen ameweza kukipata mapema zaidi, na ndio kitu ambacho of course kimeweza kumshangaza kwa kiasi kikubwa sana, ya kwamba Diamond Platnumz bwana ameweza kufikia stage ya kufanya vitu kama hivi ambavyo of course vitakuwepo vina gumzo kweli sana katika mitandao ya kijamii, lakini vina impact kubwa sana katika uhusiano wao kati ya Diamond Platnumz na Zuchu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni jambo ambalo limebezi kihisia zaidi na ni jambo ambalo of course linaenda kusolve emotions za Zuchu na Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni jambo la kushtusha sana kwa sababu kwa kipindi cha muda mrefu Zuchu amekuwa akilalamika kwamba Diamond Platnumz ni kama vile hahitaji kuweza kusikiliza maombi yake au zile dreams zake kubwa, malengo yake makubwa ya kuhitaji kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz, lakini at the end of the day aweze kuolewa na Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kimekuwa kikimpa stress kubwa sana na amekuwa akimshirikisha pia mama yake mara kadha wa kadha, na jambo kubwa ambalo amekuwa akisisitiziwa ni kwamba ni kuwa mvumilivu, kwamba hakuna jambo ambalo zuri huwa litakuja faster na vitu kama hivyo. Lakini siku ya leo imeweza kuonekana imekuwa ni siku ya tofauti sana baada ya Diamond Platnumz kuweza kumtumia ujumbe huu mama yake na Zuchu kwa kuweza kumremind ya kwamba hanatarajia kuweza kupata mtoto very soon na Zuchu, lakini pia kuweza kufunga naye ndoa Zuchu kwa miaka ambayo inakuja hapo kuanzia 2025. So chochote kinaweza happen na vitu kama hivyo, kitu ambacho of course ni ujumbe ambao umempa nguvu kubwa sana mama yake na Zuchu na kuweza kuona kwamba kweli Diamond Platnumz right now ni kama vile ameweza kudhamiria kitu ambacho alikuwa anakiwish kiweze kutokea kwa namna moja au nyingine, na hii inaenda kumpa nguvu kubwa sana kwa upande wa Zuchu kuweza kuona kwamba mapenzi yake yanaenda kusimama nje ya kuwa amekuwa na quarrels kubwa sana hapa katikati na vitu kama hizo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.